Ujumbe kutoka kwa Bruce, kijana ambaye anashawishika ama ambaye amesema ya kwamba alibakwa ndani ya 001 rasmi.
Walipiga yule kijana maji kama brigade. Walimkula nyuma. Mshatutukana, twawapa ruhusa mtutukane
Ameandika hivi: walionibaka na wahusika na wajua, na mimi ndio nilibakwa na sio nyinyi, na ripoti ya daktari niko nayo ya kuonyesha ya kwamba nimebakwa mimi mwenyewe na iko na ushahidi wote, na sitarudi nyuma. Hiki kitendo nitakikomesha na kitakoma, na hakuna mwingine atakayefanyiwa tendo kama hili ndani ya Mombasa. Presha mambo bado, wanaotaka niangushe hino kesi wamechelewa sana. Hashtag walidhani wataninyamazisha. Hashtag Chawa 001. Yani huyu jamaa bado akona guts ama bado akona msemo wa kwenda hadharani na kusema ya kwamba abana yeye sahi amefile kesi ya wale watu ambao walimbaka ama wale watu ambao walimuingilia kinyume cha maumbile yake, na hivyo basi akasema ako na uhakika ya wale watu waliofanya lile jambo na ako na uhakika ya kwamba sheria itachukua nafasi yake, na hivyo basi waweze kuwekwa kizimbani ama waweze kuchukuliwa hatua vile ambavyo sheria ya Kenya inasema. Sasa tatizo moja ambalo Bruce hajui hapa, ama tatizo moja ambalo Bruce watu wengi sana, endapo mimi ama wewe pia najua wengi sana wangetaka kumwambia huyu jamaa ambaye anajiita Bruce Chawa 001 ni kwamba bana amejidhalilisha, that is first. Na tukisema amejidhalilisha hatumaanishi ya kwamba tumefurahia kile kitendo alichokifanyiwa. Kikweli kabisa ni kitendo cha unyama na ni kitendo ambacho ni kitendo cha laana, cha ulaanisi, yani kitendo ambacho hakistahili kabisa kwenye jamii zetu, sio Mombasa peke yake, lakini dunia nzima ama nchi nzima ama yani kote. It's not good to do this thing kabisa kabisa, no matter what, kitu chochote mtu ambacho amefanya, either amekutukania mamako, amekutukania babako, amekufanya nini, amekufanya lolote lile, kwa sababu pia ni binadamu, anahitaji nafasi pia yeye ajirekebishe. So it's better ufuate sheria tofauti ili aadhibike, ama ufuate njia tofauti tofauti ili asifanye tena kile kitendo ambacho alikifanya kukutukana ama kumtukana mtu fulani. Lakini tukisema hivyo pia hatumtetei Bruce kusema kwamba yeye hana makosa, wala hatumtetei kusema kwamba yeye hakustahili kuadhibiwa, lakini hatujasema ya kwamba alistahili kuadhibiwa kwa kuingiliwa kinyume ama kwa kubakwa. That's not what we are saying. What we are saying is whatever he did ama whatever he did to abuse the governor with his mother, that was wrong. That was total wrong. Hakuna venye unaweza ukamtukana mtu, either awe ni governor awe ni rais ama ni nani. Of course many people that are doing that without any reason, without any fear, lakini mwisho wa siku unajua tunasema ya kwamba Kenya ni nchi ambayo iko huru. Kenya ni nchi ambayo inalindwa na ile katiba yake ya uhuru wa kuongea, yani freedom of speech, in a way that kila mtu analo lile jambo ambalo anataka kuliongea, ako na uwezo wa kuliongea, haogopi chochote. Kwa sababu gani? Yajua nikiongea hii ile freedom of speech ambayo iko kwenye katiba ya Kenya itanilinda mimi kama mwananchi. Lakini endapo utatumia maneno ya matusi, na hata haumtusi yo gavana ama haumtusi yo kiongozi ambao unamtukana, unatusi mpaka wale watu wake ambao wamemzunguka karibu, yani wale watu wake wa karibu karibu damu kabisa, ambao mama yao. So the thing ni watu wengi sasa hivi wanamkashifu Governor Abdulswamad Mombasa na kusema ya kwamba kama yeye ndo alituma watu waende wakambaki kijana, of which mimi leo sitaki kusema zaidi kwa sababu binadamu ni binadamu, na siku zote usiwahi tetea binadamu 100%, kwa sababu binadamu pia yeye hufanya makosa na asijue kama ile ambayo yafanya ni makosa, mpaka baadaye aje aketi ndo ajue kwamba kile kitendo ambacho nilikifanya ilikuwa si sahihi, ni makosa. So leo nataka tuongelelee kuhusu Abdulswamad ambaye ni governor wa Mombasa. Kiukweli kabisa asilia yake ukimwangalia vizuri utadhani huyu jamaa si mtu ama si mtu ambaye ametoka Kenya. Utadhani asilia yake ni mtu kutoka nchi za Uarabuni. Of course yes, tunajua Waarabu wengi sana wako na ile tendency ya kuwa na utajiri wengi, japo sio wote, kwa sababu wapo Waarabu ambao ni maskini, either ni Kenya ama Uarabuni kwenyewe pia. There are those Arabs who are very poor compared to those Arabs who are rich. Kuna gap kubwa sana ya Waarabu ambao wako maskini. Sasa watu wengi wamemwassociate Abdulswamad ya kwamba yeye ndo aliagiza watu Ili waende wakambakia huyu kijana. That's why today I came up, kwa sababu yeye mwenyewe alishindwa kuongea hili jambo, kwa sababu alishika mic, there was a day alishika mic akawa anataka kuongea whatever happened ama kuongea whatever people accused him.
Sina la ziada, sina la ziada isipokuwa kuwashukuru.
Ana maskini alipokuwa yataka kuanza hivi, machozi akamtiririka, akaanza kulia, akawa yasema Mwenyezi Mungu peke yake ndo atanilipia, kwa sababu kama watu wananisingizia mimi nimefanya jambo fulani ama mimi nimeinstruct watu wafanye jambo fulani, basi Mwenyezi Mungu peke yake ndo atanilipia, na kama ni mimi, basi Mwenyezi Mungu ataniadhibu kulingana na kile kitendo ambacho mimi nilifanya. That's the few words from Abdul Samad ambaye aliongea. Lakini leo tutaka tuseme ama tuongelelee hili swala, tuseme kwamba Abdul Samad ni governor. Abdul Samad ni kiongozi wa 001, that is Mombasa in Kenya. Abdul Samad kuna wafuasi wake ambao wanampenda kindakindaki. Abdul Samad ako na watu ambao wamemzunguka. Abdul Samad ni mtu ambaye anaongoza kaunti. Abdul Samad ni mtu ambaye ameajiri vijana, baadhi ya vijana ndani ya kaunti. Abdul Samad ni kiongozi ambaye ametegemewa na watu ambao daily bread inatokana na yeye kuandikwa na Abdul Samad ndani ya kaunti, amepewa kazi fulani na kazi fulani na kazi fulani. So wale wafuasi ama wale watu wake ambao wamemzunguka pamoja, wale watu ambao wanampenda yani kindakindaki Abdul Samad, hao ndio watu ambao hapa tunawaongelelea, na hao ndio watu ambao 100% tukianza kuongelelea kuhusu ule mvurugano uliokuwa kati ya huyu jamaa ambaye anamsupport mama county wa ile Mombasa, woman representative wa Mombasa, ndio huyu jamaa ambaye anajiita Bruce anamsupport, of which woman representative akona nia siku moja ama 2027 aje akuwe governor, na kiukweli governor ni Abdul Samad, na governor naye pia kwa sababu a governor anaenda chance mbili ama anaenda terms mbili, Governor Abdul Samad naye pia bado akona azma na nia ya kwamba akishaimaliza hii term yake, basi term ijayo pia atatafuta ugavana. Sasa ule mvurugano ni kwamba huyu ambaye anajiita Chawa ambaye ni Bruce ana lazima Abdul Samad aonekane mbaya, Abdul Samad aonekane kambe kama yeye hapendi Mombasa, anadhulumu watu wa Mombasa, hategezee watu Mombasa vitu vyao vizuri vile ambavyo vinahitajika, in a way that anamdirtify. Na wale kule nao pia watu ambao ni wafuasi wa Governor Abdul Samad, kwa sababu wanataka kumtetea Abdul Samad aendelee kukaa pale, ndio hao pia waweze kufaidika. Wanataka nao pia wafanye nini? Wamdirtify yule mama county ili watu wamuone kambe kama yule mama county hastahili kuingia kwenye nini, kwenye kiti cha ugavana. In a way that sasa ni mvurugano wa mashabiki, yani ni mvurugano wa mashabiki wa Messi na mashabiki wa Ronaldo, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Gor Mahia, mashabiki wa Sofapaka, mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Manchester, hivyo it's normal as that. Lakini sasa huu ushabiki umeenda mpaka baadhi ya wale watu ambao ni vigogo ambao wamemzunguka Abdul Samad bila hata Abdul Samad mwenyewe kuwa na ufahamu kitu gani kinaendelea. Hao ndio watu ambao wali instruct watu kadhaa wa kadhaa ambao kule Mombasa sisi tuwaita mateja, mostly wale ma drug dealers na ama wale watu ambao wamepigwa na madrugs wale, yani wale watu ambao wako kwa mtaa, wale watu ambao yani wameboeka maskini, kazi yao ni wapate shilingi 2 waende kwa magari wachukue 1 2 waende mtaani wajidunge masindano wapige mabangi, cocaine hizo. Those are the people we call them, au vijana yani tuwaita mang'aa tu, vijana wa mtaani ambao yani hawajitambui most of them, na si wote vijana wa Mombasa, baadhi yao ambao pombe ama ambao mihadharati imewachukua na ikawazoazoa kabisa, mateja yani kwa ufupi. Sasa hao ndio baadhi ya watu ambao walilipwa na wakaenda wakafanya hichi kitendo, na kwa sababu walifanya hichi kitendo na kwa sababu waliambiwa mkishamaliza tuleteni hiyo video tufanye nini, tuwalipe zaidi, ndio maana wakafanya hichi kitendo na kurekod video na baadaye kufanya nini, kuchukua ile video kumpelekea yule mhusika ama yule ambaye alikuwa amewatuma wafanye hili jambo, lakini walikuwa wameambiwa ya kwamba wasimuue, and that's why they did not kill the guy. But if they were instructed to kill the guy, automatic wangekuwa shamaliza. So tushukuru Mungu kwa sababu ni mzima, tushukuru Mungu kwa sababu amekuja ameongelea hili jambo, lakini bado pia yeye pia tutamwambia Bruce, umefanya upumbavu wa hali ya juu sana kujitokeza hadharani kwa mitandao, hata si kwa chief ama kwa sub chief ama kwa police station, kwa mitandao na kusema wazi kabisa kwamba mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sidhani kama ilikuwa inastahili. This was supposed to be kept as a secret kati yako wewe na maybe baadhi ya maseniors ambao umewaamini ama baadhi ya wewe na madaktari wa kushughulikia wakufanyie, lakini kukitokea watu mtaani na kuja kusema kwamba Bruce ameharibiwa, Bruce kule nyuma kuna vokaa maskini, Bruce kuna hivi na Bruce amefanya kitendo kibaya, Bruce ame Haileti picha nzuri kama mwanaume rijal ambao siku moja pia utakuja kuwa na family na bibi. Asa mtaani kila mtu atakuwa anajua, hey, mazee, kumbe Bruce alifanya hivi na hivi. Bro, I'm telling you, a lot of people, kuna watu wengi ambao wamefanywa vitendo vya majabu majabu, wanawake na wanaume, lakini wamefanya nini? Wamefyata midomo yao. Kwa sababu gani? They just want that identity, yani ile heshima yao izidi kuwa kwenye mtaa. Watu wangapi ambao wamebakwa na wazazi wao, lakini kwa sababu hawataki watu kule nje wajue ya kwamba wamebakwa na wazazi wao, automatic watafanya nini? Watafyata mikono ama watafyata miguu. Bruce hajatuambia kitu gani ambacho kinafuatilia mpaka saa hii, na bado tunaendelea kutegea, lakini mpaka saa hii wale husika wanasema video imeenea mtaani na video iko all over, lakini hawawezi iweka kwenye mtandao kama YouTube kwa sababu ya ile copyright ama kwa sababu ya ile community guide ambayo YouTube wameweka. So it is what it is, guys. Let's pray for this guy and let's pray for Mombasa so that everything can be okay, because at the moment, as we are talking at the moment, Mombasa sahii kumekuwa na joto kali sana la siasa in a way that ukora sahii unaanza kuingia mara kwa mara kwa sababu ya uhasama ya viongozi ama uhasama wa mashabiki wa viongozi wawili ambao ni governor na mama county ambaye ni woman representative ndani ya 001, that is 254. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share. Na some of the videos ambazo nitakuwa sizieki hapa, nitakuwa nikiwaletea information, nitakuwa naziweka kwa ile channel ya Chipande TV. So make sure that you go to Chipande TV as well na umake sure umesubscribe na uone zile video ambazo hapa siwezi nikaziweka. Some of the video nitakuwa nafanya nini, nazirusha kule. It is what it is, guys. I respect you and I love you all.